Umenielewa? Tuliiona. Na ile nyumba jitihada za kujenga zilikuwa za kwa wote wawili na imekamilika, wakashangilia na wakahamia kwenye hiyo nyumba.
Kabisa.
Lakini zile harakati za wao wawili kuhamia kwenye nyumba, unakumbuka nyuma tukio gani lilitokea? Ndio tukio lile la kumfumania mume wake na kusema mtandaoni kwamba akimkuta mtu anamdeti mume wake hatomwacha ila atampiga vibao.
Tena mimi nikuongeze hapo hapo. Na siku mume wake anarudi ndo anakwenda kwenye ile nyumba, alimpokea hapo airport na mabegi, akaonesha kivideo kidogo. Watu wakasema hawajaachana, hawajaachana, bado wako pamoja.
Umeona sasa? Tukiangalia tukio walilokuwa wanaenda kuzindua nyumba, lilianzia tukio la kuzungumza kwamba akimkuta mtu anayetembea na mume wake hatomwacha mume wake, atampiga vichwa, akaenda kuzindua nyumba. Alitrendi sana Wolper na zile kauli. Baadaye akaenda kuzindua nyumba. Sasa hivi tunaweza tukawa tunajiuliza pengine kuna kitu ambacho kitachokwenda kutokea baina ya hawa watu wawili.
Kama ni kweli.
Kama ni kweli wakiwa hawajaachana. Inawezekana kuna kitu kitakwenda kutokea kwa sababu maisha ya Wolper ukiangalia na Rich Mitindo sio watu ambao waliodate kuanzia jana. Ni watu ambao wamedate kuanzia Rich Mitindo hana kitu mpaka yupo na kitu. Wameanza kudate hawana kitu mpaka sasa hivi wana kitu. Umenielewa? Rich Mitindo safari zake za kwenda China zilikuwa zinatokana na Wolper. Wolper ndio wa kwanza ambaye alimsupport Rich Mitindo kwenye safari za China kwenda kujitafutia riziki. Ukiangalia hata Wolper mwenyewe kwenye interview zake alizokuwa anafanya, alisema kwamba alimsupport Rich Mitindo kiasi kikubwa sana cha kwenda China kununua mzigo. Na ndiyo biashara yake ya kwanza Wolper alimpa akili Rich Mitindo. Baada ya hapo zile break and down, wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, mpaka mwisho wa siku wamekuja kuwa wanandoa. Wao nadhani kwa akili tu kuanzia walipotoka hawana kitu mpaka sasa hivi wana kitu. Wanaweza wakatetereshwa na maneno ya kumfumania mume wake akiwa kwenye klabu anadandia wanawake na mume mwenyewe yupo China. Mara ngapi hawaonani? Anajua Wolper anafanya vitu gani akiwa Tanzania.